Moja kwa moja sasa ni wakati mzuri sana kuweza kuipata taarifa nyingine hapa moja kwa moja ndani ya Church Breakfast ikimhusisha Godfrey Steven, kijana ambaye anafanya vizuri sana katika ulimwengu wa gospel, ambaye anasema yeye anaenda kwa utaratibu katika kuachia kazi. Sasa hivi ameshirikishwa na baadhi ya waimbaji ambao wanachipukia, na sasa amezipisha hizi collaboration aweze kutembea, alafu ndio aanze kuachia kazi binafsi. Kwa hiyo sasa hivi bwana ana utulivu wa kuachia zile collaboration ziweze kutembea, alafu yeye aweze kuachia za kwake. Huyu hapa Godfrey Steven.
Ah, yes, my brother Boniface. Shalom, shalom. Kikubwa ambacho kinaendelea kwa huduma yangu ni kwa sasa kuna aina ya collaboration kama mbili tatu watu wazitarajie zinakuja ambazo nimeweza kushirikishwa. Ya, lakini pia kuna moja imetoka siku ya Jumanne inaitwa Genda, kwa maana ya nenda. Tunamsihi Mungu aende pamoja na sisi. Ya, nikiwa nimeshirikishwa na mdogo wangu, ndio anaanza kabisa, anaitwa Meshak Joshua Official. Ya, tumeweza kufanya featuring, amenishirikisha kazi hiyo. Kwa niombe Watanzania na watu wote wanaopenda kazi zangu, wana Fresh Girl, tuweze kumpokea pia kijana, kwa sababu ana kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yake pia. Ya, lakini hayo yote ni mema kwa ajili ya kupisha hizo collaboration, ili sasa na tunapoanza na sisi kuachia kwa zamu yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu peke yake, basi iweze kuwa na mantiki. Sio vyema huku ukaachia collaboration huku nimepandisha na mimi ya kwangu, ya inakuwa sio swala zuri sana. Kwa hiyo nimezipisha hizo kwanza na nyingine zinakuja tunazipisha, halafu ndipo tutaanza rasmi kuachia hizi stock ambazo pia tumezihifadhi. Ni baraka nzuri, niombe watu waende kuzisikiliza na watabarikiwa sana. Kuna wimbo umetoka unaitwa Genda, Meshak Joshua featuring Godfrey Steven, utaikuta pale. Mungu akubariki sana.
Wow, safi Godfrey Steven, na hii ni niseme kwamba kwanza ni collaborations ambazo yeye kashirikishwa, alafu ndo kazi zake zifuate. Big up sana bro.